Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mambo vipi Nay?
Shwari, niambie.
Shwari mzima?
Mimi niko poa.
Hongera sana kwanza, umeachia track yako ni kali sana. Of course mapokezi yake umeonaje?
Kwanza nasema asante. Mapokezi mazuri, mazuri. Nyota njema anasema kuonekana asubuhi, biashara asubuhi, jioni mahesabu. Nayaona mahesabu jioni.
Umefanya mziki fulani hivi ambao hatujazoea Nay kukuona ukiufanya. Tutegemea labda utakuja na diss track maybe, tutegemea utakuja na ngoma fulani la kuchezeka la kubang sana. Nini imesababisha uje na this style ambayo haijazoeleka kwako?
Nadhani ni lazima uwe mbunifu. Lazima kwenye biashara yako ujue kutia kachumbari kidogo, uwe unatafuta vionjo vingine vipya vizuri, ili mradi kuweka ladha kwenye mapishi yako. Nadhani hiki ndio ambacho nimekifanya. Watu walimisi kusikia nikichana. Kweli nimechana, lakini uchanaji wangu umekuwa ni wa tofauti kidogo. Kuna vitu nimejaribu kuvifanya vya kijanja na kuleta utofauti. But nachoenjoy na kushukuru kwamba imekuwa mapokezi yamekuwa ni mazuri, kitu ambacho labda kidogo nilikuwa na wasiwasi nacho, ijapokuwa ni moja kati ya ngoma ambazo mimi mwenyewe nazipenda.
Kitu gani ambacho ulikuwa na wasiwasi nacho?
Nimekaa kimya. Nilikuwa na wasiwasi watu labda walikuwa wanataka kusikia zile diss track zangu, magoma fulani hivi ya kuamsha, lakini bahati nzuri nilikuwa naangalia maoni ya watu na wadau, walikuwa wanataka kusikia nini kutoka kwangu. Nikafanya kazi, nilichofanya mimi nimeongeza tu vikachumbari fulani hivi. Nimetoa ngoma ambayo ina michano, ina punchline za hip hop, yani hip hop zile, lakini beat kidogo ina ubongo flavor, na nimejaribu kuchanganya. Ijapokuwa nilikuwa sina 100% ya kwamba huu wimbo unaweza kaenda kufanya vizuri.
Mwaka wa Roho Mbaya, kuna moja kati ya mstari unasema natoa ngoma na inasifiwa na Basata. What's poppin na Basata?
Nimesema na huu ndio mwaka wa utata, natoa ngome na hiti nasifiwa na Basata. Basata, yani ni mshangao, ni lazima uwe mwaka wa utata. Basata kumsifia Nay wa Mitego kidogo, lazima uone ni kitu kidogo kama kuna nini katikati, kwa sababu watu washazoea kusikia, wakiwasikia Basata basi ni Nay, kuna jambo fulani. Kusikia hiki basi ni Nay, kuna jambo fulani. Ni kuzungumzia tu mwaka ambao una utofauti, una maajabu mengi. Yeah.
Speaking of Basata, juzi mkongwe wa hip hop nchini Afande Sele alitrend sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kudai kuwa sometimes wasanii huwa wanaongea na Basata wadai kuwa wamewafungia ngoma zao ili watu wapate ile attention ya kupush ngoma yao. Akawatag watu kama Rostam waliodai kuwa ngoma ile walikuwa wana trend kwamba ngoma yao ya Parapanda imefungiwa. Na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wana hizi kesi kila siku Basata Basata Basata. Kuna ukweli wote juu ya ile comment?
Mimi sijai kuwa na ujamaa na Basata. Nikiitwa naitwa kweli serious, sio kupiga story za maisha yanaendaje au sanaa inaendaje. Ni katika labda kuweka sawa kwenye kile ambacho wao wana wasiwasi nacho, au kesi ambayo wao wanakuwa wanataka kuianzisha au kuiungurumisha. Mimi nadhani ni mtazamo wake, labda wengine wanafanya hivyo, but mimi kusema kweli kabisa, hata nikiona simu ya Basata kichwa changu huwa kinaniuma kwamba kuna nini, nimetoa nyimbo da, ina maana hii nyimbo ina nini? Lakini kama kuna watu wanafanya hiyo michezo sawa, lakini ya kwangu kila mtu anaona kwamba inakuwaga ni serious sana sana sana, tofauti na vitu vingine vina watu wengine ambavyo vinaendelea. Kwangu mimi ndio maana hata ukiona kwenye mitandao ya kijamii, hata wakifungiaga nyimbo zangu watu wanasemaga Basata na Nay kuna nini, Basata na Nay kuna nini. Ni watu ambao wanakuwaga wako serious sana. Pia sipendi kuwa mzungumzaji sana juu ya swala la Basata. Ni viongozi, ni serikali. Nadhani labda wao ndio upeo wao, ndio akili yao ambapo inaona sasa tunafanya kazi yetu. Siwezi kuwaingilia, lakini kwa mtazamo wa Afande Sele, ni brother ambaye ametoa mtazamo wake, labda kufuatana na hili lililotokea aliloliona siku mbili hizi, labda nahisi kuna kitu kinaendelea, but mimi sitaki kuwa mzungumzaji kuhusu Basata. Kwa upande wangu labda mimi ni hilo.
Nice.
Ulikuwa out of mchezo kwa muda mrefu kidogo, na hapa katikati kumekuwa kuna sheria mpya sana, kanuni mpya sana kutoka kwa hao hao BASATA. Sasa hivi Nay akitaka kutoka nje ya Tanzania lazima ukawaage, ukitaka kurudi pia lazima ukasign kwamba jamani nimerudi. Lakini pia Nay akionekana kwenye tangazo, basi waliompa tangazo unatoa milioni 5. Comment yako juu ya hili?
Na bahati mbaya na hao watu sipendi kuzungumza zaidi juu ya wao, lakini hilo nalo niambia, nafikiri kwenye sanaa, kwa experience yangu na ujuaji wangu mdogo, najua hilo swala linatakiwa kufanywa na lebo. Yaani msanii kama uko chini ya lebo ndio unatakiwa kusign, kujua unaenda au ukienda na kurudi unatakiwa kusign kwenye tangazo. Yaani vyote hivyo ni vitu nafikiri ni msanii ambaye yuko chini ya lebo. Sasa sijajua basi hata ni lebo au ni baraza ambao linasimamia wasanii. I don't know. Sitaki kuwa jaji juu ya hilo, lakini kwa uelewa wangu ninachojua hivyo vitu ulivyoniuza vyote vina msanii anatakiwa kuvifanya kwenye lebo yake. Umenielewa? Kwenye lebo. Hicho ndio ninachojua mimi. Vingine,
Kuna kipindi ilikuwa ukinyanyua Instagram basi ni Nay, ni Nay, ni Nay, ni Nay, ni Nay. Bana Nay amekopa magari kashindwa kulipa. Wamechukua magari yao yote na sasa hivi hana hata gari moja. Kulikuwa kuna ukweli wote?
ndugu mwenye kamera, hii ni gari yangu ambayo ni Prado, ina namba za 966, ambayo nadhani story mnazozungumza labda nyinyi mtaenda kuambia wananchi kwamba aliyeleta hizo story ni muongo, na kama ni mtu aliposti au alifanya nini, hata page yake au TV yake au radio yake msiangalie, msisikilize tena au msiangalie tena, ni muongo, anapeleka habari za uongo. Sikutaka kuongea, sikuwa tayari kuongea. Nilikuwa na mitikasi yangu mengine kwa sababu unajua ukiona unazungumziwa sana sometimes wewe una nyota ya mchezo. Napo usitegemee kuzungumziwa kwa mazuri tu, hata mabaya kama hayo ambayo watu wana wish yanazungumzwa, lakini mabaya yao kwangu mimi ni baraka. Mi sina maisha mazuri sana, lakini siku ambayo nitakuwa nimefilisika ni siku ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa ameamua kwamba sasa hebu pumzika, watu wengine waendelee. Siku ambayo nitakuwa nimefilisika ni siku ambayo mashabiki wangu wataacha kupenda mziki wangu, media zitaacha kusupport mziki wangu, na nyinyi mtaacha kuja kuniuliza kuna nini kinaendelea. Huko ndio kufilisika kwangu. Utajiri wangu ni media, mashabiki wangu, supporters ambao wanasupport, huo ndio utajiri wangu. Siku hivi vyote vikiisha, basi jua nimefilisika. Lakini ukiona kabisa unatakiwa kuja kuniuliza kitu au unatakiwa kuja kunioji kitu fulani, basi jua bado mimi naendelea kufanya vizuri. Hakipo kitu kama hicho. Kila kitu changu kipo, labda tu naongeza. Nimetoa ngoma mpya ya Mwaka wa Roho Mbaya. Kwa the way ambavyo story nimesikia kwamba nimefilisika, yani sina, yani natembelea bajaji. Bwana, niwaambie tu mashabiki wangu, siku mkinitupa nyinyi basi msikubali kuambiwa, semeni tu wenyewe kwamba umekwisha.
Kitu ambacho pia kilikuwa kikitrend zaidi kuhusiana na wewe ni kuhusiana na Official Nini. Tulipiga naye story akadai kwa sababu ya nyie watu kuachana, una wanawake wengi, Nay amejaribu kukuweka chini wapi? Upande mwingine wa shilingi, nini kuhusiana na wewe?
Sina wanawake wengi, labda alikuwa na hasira. Nilikuwa na mwanamke mmoja, it means ukiacha yeye, huyu alikuwa ni wa pili. Baadaye akajua, alijua na kweli alithibitisha ni kweli mimi nina mwanamke, ilikubali kama kweli. But upendo wangu mimi ilikuwa kwake, nikamwambia sorry,
Akagoma.
acha, yani huku sirudi tena, msamehe, imetokea. Unajua, turudi tu kwenye reality. Hakuna mwanamke wa peke yako au mwanaume wa peke yako. For well, hata waliooa wanachepuka sometimes. Unajua si binadamu, tumeumbwa na mapungufu, matamanio. Inafika time unafanya vitu unaona kabisa nimekosea, unarudi, lakini nadhani yeye hakuwa tayari kupokea msamaha wangu. Akaamua kuendelea na mambo yake. Nasikia ana kijamaa kingine. Mimi niko single. Mimi nilikubali matokeo. Nili apologize kwake, niliomba yaishe. Ilishindikana. Kila mtu anaendelea na maisha yake, but ni msanii wa Free Nation.
Ataendelea kufanya kazi Free Nation kwa sababu kuna uongozi, watu wanasimamia kazi zake kama kawaida.
Tukizungumzia pia upande wa mapenzi, ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaweka wazi sana kuhusiana na swala la Diamond kuachana na Zari, kwamba haukupenda kabisa na ni kosa kwa Diamond kwamba hawezi pata mwanamke mwingine zaidi. Gani unakiona sana kwake?
Sipendi kuingilia mahusiano ya watu. Nilizungumza ikiwa kama ni mshikaji wangu ambaye namfahamu, tunazungumza, tumefanya mengi makubwa. Kipindi niko naye nishaona akiwa na mahusiano fulani anakuwa mtu wa mazingira gani. Hata yeye mwenyewe pia ni mtu ambaye tunazungumza, ambia da, hapa mwanangu mimi mbona kama sipaelewi hivi. Nitoa mtazamo wangu kwa kile ambacho nilikuwa nakiona. Nadhani matokeo mazuri anayo yeye mwenyewe.
Nice. Diamond ni mwanao sana, lakini yeye pia wewe unaonekanaga ni mtu waga huwezi kuweka kitu kikawa yani moyoni tu, fulani kazingua straight umezingua. Diamond amevaa kikuku, what's your comment on that?
Kikuku alianza alitoboa pua, nilimwambia toboa pua. Nimeona kikuku. Sitaki kuwa mzungumzaji, ni yeye anajijua. Sitaki kuwa mzungumzaji, pua, kikuku. Sitaki kuwa mwongeaji. Ni mshikaji wangu, but najua mimi ni mtu ambaye huwa niko free sana. Nazungumza kile ambacho nahisi kiko kwenye moyo wangu. Siwezagi kukaa na kitu, niko hivyo. Hem, ngoja tuone wapi anaelekea.
Kwa maana kwamba
I don't know.
Alright. Umeachia ngoma yako mpya Mwaka wa Roho Mbaya, mapokezi yao yamekuwa dope sana. Chochote cha kuambia mashabiki wako?
Mashabiki wangu nawapenda sana. I'm back. Mwaka wa Roho Mbaya hiyo hapo ipo YouTube tayari, unaweza kwenda kuitizama pale, acha comment yako. Mchaka mchaka umeanza, huu ni mwaka wa roho mbaya, hatuombani msamaha. Kama nilikukosea, ulinikosea, tuendelee kumaindiana tu. Salamu msamaha hapa.
Asante sana kwa time yako hey.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.